Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Nikufahamishe tu kwamba ile weekend ya kimataifa na wiki ya kimataifa tunakwenda kuianza siku si nyingi, lakini kubwa zaidi ni kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kombe la shirikisho Afrika. Tarehe 18 tutawashuhudia wawakilishi wa kwanza kwenye michuano ya kimataifa ambao wanakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania kwa upande wa kimataifa, Singida Fountain Gate FC wakishuka dimbani siku ya Ijumaa dhidi ya JKU katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi majira saa 1:30 za usiku. Malengo yao wao Singida Fountain Gate FC ni makundi. Wao wanashiriki mara ya kwanza kabisa katika michuano hii ya kimataifa. Mara ya kwanza wanatia mguu, na wao wenyewe wanakuambia kwamba hata kama ni mara ya kwanza, lakini wao wanataka makundi ya kimataifa. Kabla hawajafika kwenye hatua ya makundi, wanaanzia kwenye raundi ile ya preliminary round dhidi ya JKU kutoka kule visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, na wenyewe tayari wameshawasili hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao wa preliminary round dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Na hawa ambao wanawatazama nyuma yangu ni JKU. Wao si mara ya kwanza kushiriki michuano hii ya kimataifa. Mara kadhaa wamekuwa wakishiriki michuano hii ya kimataifa, lakini hawakuwa na bahati nzuri sana. Lakini kwa mara nyingine tena wanaingia kwenye kombe la shirikisho Afrika, na safari hii katika raundi za mwanzoni kabisa wakutana na wenzao kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni Singida Fountain Gate FC. Kwa upande wa kimataifa tunasema ni sehemu timu mbili tofauti, lakini kwa upande wa nchi ni zote zinatoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Zanzibar na Tanzania. Nani atakwenda kupita katika raundi inayofuata na kwenda kukutana na Future FC ya kule nchini Misri? Timu zote mbili zimeandaa mikakati madhubuti na mikakati thabiti kwa ajili ya kujiweka sawa kimataifa. Kumbuka wanapeperusha bendera za nchi zao, Tanzania na visiwa vya marashi ya karafuu kule Zanzibar. Itakuwaje zitakapokutana timu hizi mbili, miamba miwili ya soka kutoka kule visiwani lakini na huku bara? Hawa nyuma yangu ni JKU wakifanya mazoezi na maandalizi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Kwa upande wa kamera yuko Jackie Kivoice, nikiripoti kutoka Azam Complex Chamazi. Naitwa Zaina Muhammad, hii ni Ayoma Media.